Arsenal leo na Aston Villa, moja ya game ambayo najua mashabiki wengi wa soka wanaisubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ya hii ni game ambayo nafikiri itakuwa na entertainment kubwa sana kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye game ya kwanza, Arsenal akifungwa chuma 2-1. Sasa leo Arsenal yuko nyumbani, anakutana na Aston Villa ambayo ina game 11 haijafungwa, akiwa na kumbukumbu pia amepoteza game pale Villa Park game iliyopita, so wanarudiana kwenye mzunguko wa pili. Wow. I can't wait. Nina hamu kubwa sana kuishuhudia hii game kwa sababu naamini kwa leo ndio big match. Nimeona jana kocha wa Aston Villa, unajua yule mjanja mjanja sana, anaongea kwamba watu wanaoisema Aston Villa wanaoanza kuihusisha Aston Villa na masuala ya ubingwa kwa sasa hivi ni kama wanaongea nonsense, wanaongea upuuzi. Wao kama Aston Villa hawayawazi kabisa hayo, ni mapema sana kufikiria. It's a good mentality, ni akili nzuri sana kwa maana kwamba anajiondoa kwenye pressure. Ukijifanya kimbelembele kukubali haya mambo itakuletea pressure, mwisho wa siku utajikuta unatoka kwenye mchezo. Kwa hiyo sasa hivi watu hawafikirii Aston Villa kwenye masuala ya ubingwa, watamwaza Arsenal. Of course, binafsi simfikirii Aston Villa, nitamwaza Arsenal na Man City, Manchester City. Sasa Aston Villa ni kama hii ni advantage kwake, kwa sababu muda ambao hauwazwi unajiondoa kwenye target au sio? Sasa ndo muda ambao wewe unapaswa kuutumia vizuri kushinda mechi zako, alafu mwisho wa msimu mahesabu yataongea. Lakini nafikiri game ya leo Arsenal sidhani kama atakubali kufungwa, ingawa muda mwingine sio lazima ukubali kufungwa, unalazimishwa pia. Hakuna anayependa kufungwa, inatokea umezidiwa, unafungwa. But I think ni game ambayo wachezaji wa Arsenal watakaza kwa sababu wanatakiwa kukaza. Hii ni game ambayo ina hatima kubwa sana ya safari yao ya ubingwa, kwa sababu wakifungwa ama wakidraw leo, imagine wanaenda kukaa nafasi ya pili, hali itakuwaje? Namzungumzia Man City sasa, kama atashinda game yake na Sunderland, anapanda pale, anakuwa anaongoza ligi. Sijui itakuwaje, lakini I hope kwamba Arsenal wanaweza wakashinda game ya leo.